Kama wachezaji tulivyoweza kutoa ubingwa ndio furaha yetu na furaha ya mashabiki wetu. Kwa hiyo kwa hiki nadhani sisi tunajivunia kama wachezaji, lakini pia na mashabiki wanajivunia kwa kuona wachezaji wao wanapambana kwa ajili ya klabu na wanapambana kwa ajili yao.
Na msimu mzima unauzungumziaje kwa kiwango chako na pia kwa timu yako?
Yes, kama timu msimu ulikuwa ni msimu mgumu, tuliweza kupambana na tulikuwa katika msimu ambao tulikuwa na mechi nyingi zaidi, na kama mnavyofahamu ulikuwa pia msimu wa corona ilikuwemo sana, na tulikuwa tunapambana mashindano ya kimataifa na ligi kukiwa ndani ya corona. Kwa hiyo kikubwa wachezaji tulipambana, viongozi walifanya jitihada kubwa kuhakikisha wanatupa nguvu ili tuweze kufanikisha kile ambacho tunapaswa kufanya ndani ya uwanja, na hatimaye tumeweza kuwa mabingwa na leo tumeweza kuchukua kikombe chetu ndani ya uwanja wa nyumbani.
Kwa kiwango chako?
Binafsi yes, nadhani nizungumzie timu. Kama timu tumekuwa tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi pamoja. Kwa upande wangu, magolikipa wenzangu tumekuwa ni watu ambao tunashirikiana vizuri tukiwa mazoezini na mpaka kwenye mechi, na hicho ni kitu ambacho kinatupa nguvu na kutufanya tunaendelea kufanya vizuri.
Tarehe 25 unazungumziaje game ya Simba dhidi ya
Yes, itakuwa mchezo mgumu na kama unavyofahamu itakuwa ni mchezo wa ni dabi na ni watu ambao tumekuwa tukicheza mechi, mechi inakuwa ni mechi ngumu na kila mtu anapambana kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo tunajiandaa, nadhani tunajiandaa vizuri kuona tunafanya tofauti na kile tulichokifanya katika mchezo uliopita, kwa sababu tuliweza kupoteza, na hiyo nadhani ni finali. Finali ni finali, hamna tena mechi nyingine itakayokuja tofauti na hiyo, na pia itakuwa ni mechi nzuri zaidi ya kuweza kumaliza msimu au kufunga katika msimu wa 2021.
Manula, bila shaka mpaka sasa hivi ndio unaongoza kwa clean sheet. Unadhani labda magolikipa wengine wamekuwa wanashindwa kuku challenge, na bila shaka unaelekea kuchukua golikipa bora kwa mara nyingine tena?
Hapana.
Hamna golikipa na kuchallenge?
Hapana, challenge ipo na challenge ni kubwa kama mnavyofahamu. Tumekuwa na msimu.
Haina.
Yes. Swali lako please. Rudia.
Nimesema mpaka sasa hivi wewe ndio golikipa unaongoza kwa clean sheet nyingi, na bila shaka utakuwa golikipa bora kwa maana ya performance yako. Unadhani hakuna golikipa ambaye anakuchallenge?
Yes, magolikipa wako wengi wazuri na wapo wengi waliofanya vizuri, lakini unapozungumzia clean sheet hapo, unapozungumzia kutengeneza ni kitu kigumu sana. Unajua kupata clean sheet kwenye mchezo ni kitu kigumu, na binafsi sio mtu ambaye anapanga kwamba leo nitapanda clean sheet. Muda mwingine ni Mwenyezi Mungu, kile ambacho anakipanga ndio kinatokea, kwa sababu kuna muda ambao unaweza kusema leo ngoja nikapambane nisiruhusu goli na ukaruhusu goli, na goli unaweza ukaruhusu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kikubwa ni jitihada, na kama wenzangu wanavyofanya, wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha nyavu zao hawaruhusu goli kwenye nyavu zao, lakini inatokea bahati mbaya wanaruhusu, lakini sio kitu ambacho wanataka. Lakini mimi cha kumshukuru Mungu ni kwamba napata clean sheet na hicho ndo ambacho kinaendelea kuniweka vizuri zaidi. Asante sana.